Nzula, I don't know what happened. Nikatiliwa sumu kwa chakula.
Sizikwi nayo.
Uko kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, uko na miaka mingapi?
Sizikwi nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke. Sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Hello.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana.
Ni NzulaNaOkumu hapa, tunakupigia ndani ya Sizikwi Nayo. Uko poa?
Niko poa sana.
Bila shaka brother, mwaka umeanza vizuri eh?
Inaanza vizuri, salama.
Alright, karibu sana ndani ya Sizikwi Nayo. Leo ni zamu yako. Story yako ni gani dadi?
Story yangu nilikuwa nimelala na cousin yangu, hata nilikuwa nimetuma.
Wewe ulifanya mapenzi, tendo la ndoa na your cousin?
Yeah, nilifanya mapenzi na my cousin.
Your immediate cousin.
Yeah, first blood. Eh?
How are you related? Una mama zenu ni ndugu, baba zenu ni ndugu?
Baba ni ndugu.
Baba zenu ni ndugu.
Yeah.
But and you're saying it so casually. It's like, Yani you hauko guilty.
Yeah.
Unajua sasa ni yeye alitaka. Sasa mimi sikusikia guilt yoyote.
Hebu tulia bro. Wakati hiki mkifanya kitendo hiki, wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 20.
Ulikuwa 20 years, ulikuwa tayari umemaliza form 4.
Yeah.
Na your cousin alikuwa old?
My cousin alikuwa 32.
Your cousin alikuwa 32, 12 year older than you.
Yeah.
So, ilianzaje mpaka mkajikuta kwamba mnafanya tendo la ndoa?
Unajua si alionyesha interest kwangu.
Alikutongoza?
Then yeah, ilikuwa yani anajilazimisha kwangu. Sasa mimi nikaanguka nayo tu juu sasa ni yeye alitaka.
Bro, hebu tulia, tuko ndani ya Sizikwi Nayo na ndani ya Sizikwi Nayo black is black and white is white. Wewe uko 20 years, your cousin ambaye ni mwanamke ako 32. Alifanya nini mpaka wewe ukashawishika kwamba your cousin anakutaka kimapenzi? Alikufanyia nini? Alikuonyesha nini?
Kunifanyia mazuri, kuninunulia chocolate, kuninunulia hiki na kile.
Kama kitu gani? Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Chocolate.
Chocolate.
Alikuwa ananinunulia hata pombe saa zingine, unajua nilikuwa nakunywa pombe hizo wakati.
Anakununulia pombe.
Yeah, ananibaia vitu tamu tamu, mchele nini.
Anakuspoil.
Yeah, kunispoil kitu kama hiyo.
Na huyu cousin yako alikuwa ameolewa?
Alikuwa ameolewa lakini wakatanaka na bwana yake.
So wakati akianza kukuspoil akikuingiza box alikuwa hayuko kwenye ndoa?
Alikuwa yuko kwenye ndoa juu alikuwa ametanaka.
Alikuwa amekosana mume wake.
Ndio.
Sasa amerudi nyumbani.
Yeah.
Wewe uko 20, ako 32. So okay, akakununulia vitu vitamu vitamu, akawa na kuspoil na kununulia vinywaji vileo. So katika siku ambapo kwamba tendo lilifanyika, ilianzaje mpaka mkafanya tendo on the fateful day?
Alikuwa ananiita kwa bafu nimpe hiki na kile.
Kwa bafu?
Yeah, sasa siku moja
Yeah.
akaniita ndani.
Ndani ya bathroom.
Akaniambia nimpe towel ndani. Sasa mimi juu ni cousin yangu sikuwa na shida naye, nikampa towel, nikakaribia ndani naye akanivuruta. Kuona uchi wake sasa ndio nikaanguka naye mimi.
Yaani alikuvuruta ukimpa. Na wewe kwa nini ulikuwa unakubali cousin yako akupe towel? Ulikuwa una feel like it's awkward?
As in umpe towel.
Umpatie towel akiwa bafu. You didn't feel like it was awkward?
Unajua sisi hatuogopani, hata hiyo ndio mila yetu, hatuogopani kabisa.
Mila ya wapi?
Mila ya jamii gani?
Sisi ni Wakamba.
Ai, asi.
Hapa niko na Mkamba.
Hey, Wakamba. Producer Kambua, producer wetu ni Mkamba.
Hapa niko na Wakamba.
Na nyie ni Mkamba.
So unasema Wakamba mnaweza bomoana cousins eh?
Hiyo sijaisikia na kuwe.
Ha? Unajaribu kusema kwamba bro, hebu tulia. Unajaribu kusema kwamba jamii ya Kamba eti cousins wanaweza wakabomoana? Hiyo ndo unajaribu kusema?
Hapana, ile kutoogopana.
Oh, kutoogopana kivipi?
Kutoogopana, for example akinilisha towel mimi nampa tu ile, yani ni kumpa tu, si ati namuogopa.
Sasa nikuulize. Wewe unasema umeanza kwa kusema kwamba you were not guilty ulipolala na cousin yako. You didn't feel any guilt.
Yeah, I was not feeling anything, unajua.
Hukusikia any You didn't feel anything. Hukumwambia, "Hey cousin, we can't do this"?
Hata yeye mwenyewe hakusikia chochote. Kwanza alifurahia juu unajua alikuwa ameonyesha interest kwangu. Sasa yeye mimi kulingana na venye nilimtoa mazinga hakuwa na guiltiness yoyote ile.
So mlipotoka bafu shughuli ikafanyika.
Shughuli ikafanyika.
Mliifanyia hapo kwa bafu?
Tulianza hapo kwa bafu alafu tukakuja kwa sitting.
Okay.
Haya.
Na mlifanya kama mara ngapi?
Ni hiyo mara moja tu.
Niyo mara moja.
Ni hiyo mara moja.
Yeye alitaka one stand peke yake.
Ah, one stand.
So bro, sasa hivi uko na miaka mingapi wewe?
Saa hii niko na miaka 25.
5 years later, wewe na cousin yako mnazungumza bado?
Hata tu tunazungumza kwa Nairobi sasa tukizungumza.
Na hajawahi kuambia cousin to revisit?
Hajawahi sema tena mrudie tena?
But ananiulizanga tu niko vipi, vitu kama hivi.
Ameoleka saa hii?
Saa hii hajaoleka, anafanya kazi ya club, bado hajaoleka na
Anafanya kwenye klabu.
yeah.
Na ikitokea amekwambia sasa hivi anataka mkutane mrewind, wewe utamjibu vipi?
Siwezi rewind, unajua juu sasa mi kikwangu najua sikusikia guiltiness, lakini niliona si kawaida hii tendo.
Ndio tunakuuliza. Kwa hivyo sasa hivi if you are not feeling guilty na akikwambia mfanye tena, utakataa?
Nitakataa obvious.
Na hamjazungumza kati yenu mseme kwamba by the way kile kitu tulifanya hakikuwa sawa? Hamjawahi kizungumzia?
Hatujawahi zungumza.
Na haujawahi hata kuambia wazazi wako kwamba your cousin alikushawishi mkafanya tendo la ndoa na yeye?
Unajua, ningeambia mzazi wangu ingekuwa shida kubwa sana, tulifanya kuficha.
So mpaka leo hii hakuna mtu yote ambaye anajua hii siri iko kati yako na your cousin.
Yeah, ni siri tu, ndio maana nataka nifunguke.
Na ikitokea cousin mwingine pia akupe ofa, utaanguka naye?
Akupe ofa. Utaanguka naye?
Ah, siwezi anguka naye. Unajua mimi sikuwa na guiltiness, lakini kwangu haikuwa tendo la kawaida.
Nikuulize swali, was it your first encounter with a woman ukikutana na cousin yako kimwili?
No.
It wasn't.
Yeah.
We, haya umefunguka. Nadhani roho itatulia ndugu yangu, lakini usirudie tena.
Ni ukweli.
Hii hata mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi, na hata kwa serikali hilo ni kosa.
Yeah,
That is incest.
Ni ukweli.
Huh?
Ni ukweli, hata mimi niliona, ndio maana nitaka nifunguke.
Na sasa uko na mtu?
Sasa nina mtu, nina mtu.
Una mtu eh?
Eh.
Haya, kwama hapo.
Okay.
He?
We,
Mambo ambayo tunasikia, hey, yanastaajabisha tena sana.
inaitwa Sizikwi Nayo. Kijana anasema kwamba cousin yeye ako 20 years, cousin yake ako 32 years, na wewe hapo mkeo umeachana mke wako ameenda kwao, kumbe
Ati naenda kukutana na cousin yangu.
Na cousin yangu.
Kumbe cousin si cousin.
Ya, jamani, siku hizi yani hakuna mtu yeyote ambaye unaweza muamini na mtu yeyote.
Hey. Unakumbuka father in law ambaye alikuwa anaparamia mke wa mwanawe nje?
Yeah. Mwanawe ameenda kufanya kazi katika milki za Kiarabu. Sasa father in law amebaki huku anamletea daughter in law chocolate.
Na anamletea panti na Ai.
Anamletea panty za red na yogurt.
Dunia imepasuka jamani, dunia imepasuka, dunia tunapita, kila kitu
Kila kitu kitapita kile.
Haya basi.
Bana sasa na Nzula, let me tell you.
Hey, eh.
Unaona December.
Yes.
Hii likizo hii.
Hii likizo.
Hii likizo ya November December.
Mambo mengi hufanyika.
Mambo mengi sana, na mambo kama haya huwaga yanafanyika sana.
And of course, Okumu, people confess and say, "Ah, I've slept with my cousin." Kwani mara ya kwanza unakumbuka yule mzee alikuwa anasema mpaka wamekuwa wazee.
Yeah. Watu wazima.
Wamekuwa watu wazima, they are in their 50s and 60s, but bado they meet.
Ako 60 60s. Yeah.
Anakutana na cousin yake na wanalala pamoja.
Cousin yake. Yes.
Na they're both married. They have families. Na walianza over 20 years ago.
Oh yes.
Ah, bwana we.
Tutakuwa napokea simu yako dakika ni 17 kabla kufika 12 kamili. Maisha Jioni, the A Team, NzulaNaOkumu. Lakini tunakukumbusha kwamba pia ndani ya Soko Huru mazuri bado yangalipo, sio?
Kabisa.
Oh yes.
Unaingia kwenye Soko Huru ili uwai TV, uwai simu, uwai.